Na mtazamaji, kama vile umeona kwenye hiyo video nimekuwekea hapo awali, ni jinsi ambavyo hali ilikuwa siku ya leo kule sehemu za Mount Kenya, Nakuru County, ambako William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na kuzindua miradi tofauti kule sehemu za Mount Kenya. Na siku ya leo alikuwa kule sehemu za Nakuru County kwa Gavana Susan Kihika, ambako alikuwa ameenda kufungua ile affordable housing ama kulaunch baada ya kukamilika kwa kujenga zile nyumba za affordable housing, na siku ya leo alikuwa anaweza kuzilaunch ndiposa Wakenya waweze kuzitumia kutoka kule Nakuru. Lakini wale Wakenya ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano wake William Samoei Ruto walionekana kutofurahishwa na uongozi wake, kwa sababu ukiangalia gharama ya maisha bado iko juu na kila uchao kodi zinazidi kuongezeka. Na wakati Governor Susan Kihika aliweza kupewa microphone ili aweze kuongelesha wale wa Kenya, hapo ndio mambo yaliweza kubadilika kabisa, ama mambo yaliweza kuchemka. Na mtazamaji, kabla sijaendelea kukuelezea vile ambavyo ilikuwa siku ya leo kule sehemu za Nakuru County, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Sasa siku ya leo William Samoei Ruto amekumbana na wakati mgumu kutoka kule Mount Kenya, kwa sababu wale supporters ama wale Wakenya ambao walikuwa wameungana pale kwenye ule mkutano wake William Samoei Ruto walianza kumkejeli Susan Kihika wakati alipewa microphone awaongeleshe wale wa Kenya, na wale wa Kenya hawakufurahi kabisa. William Samoei Ruto alikuwa amesimama pale kando ya Susan Kihika, lakini Susan Kihika alikuwa heckled, alikejeliwa mbele ya William Samoei Ruto na kutupiwa maneno na kurushiwa mikono akiambiwa aende kabisa, aende kabisa, hawamtaki pale. Hii ni ishara ya kuwa sasa mambo yameanza kubadilika, ground imeanza kubadilika kwa upande wa William Samoei Ruto pale Mount Kenya. Licha na kuwa Mount Kenya ilikuwa mstari wa mbele kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anang'ang'ania kiti cha urais. Walikuwa wanamsupport sana William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto aliweza kupita kwa kura mingi kutoka kule sehemu za Mount Kenya ukilinganisha na zile kura ambazo Raila Amolo Odinga aliweza kuzipata kutoka kule Mount Kenya. Lakini sasa wale wa Kenya kutoka Mount Kenya wameanza kuregret ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto, kwa sababu maisha imeanza kuwa ngumu. Walidhani ya kwamba mambo pengine yatakuwa rahisi, maisha yatakuwa sio magumu kama ambavyo yako sasa hivi, na walidhani ya kwamba William Samoei Ruto angekuwa kiongozi bora kumliko yule kiongozi ambaye alikuwa ametangulia hapo awali, kiongozi kutoka nyumbani kwao Uhuru Kenyatta. Na sasa mambo yameanza kuwageuka. Gharama ya maisha iko juu. Hivi majuzi tumeona ya kwamba kumeanza kubomolewa majumba kule sehemu za Mount Kenya ili nafasi ipatikane ya kucreate ile affordable housing ama ule mradi wa yale majumba housing project. Na hawa wa Kenya zile ardhi zao wamekuwa wakizimiliki kwa muda mrefu, lakini William Samoei Ruto wakati alianza hii housing project amekuwa akibomoa majumba ya Wagikuyu, amekuwa akibomoa majumba ya Wakenya kutoka kule Mount Kenya ili aweze kupata nafasi ya kujenga hii affordable housing, kitu ambacho hata mahakama yenyewe ilipinga na ikaweza kusimamisha hata Wakenya wasikuwa wanakatwa ile housing levy ya 1.5 ambayo wabunge walikuwa wamepitisha pale bungeni Wakenya waanze kukatwa. Na ni kesi ambayo itakuwa inasikizwa Januari. Tujue ya kwamba kama Wakenya wataendelea kukatwa ile housing levy ama hivyo ndivyo ambavyo itakuwa imekamilika, kwa sababu mahakama iliweza kutoa uamuzi na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni kinyume na katiba ya Kenya. Na sasa sio hapa tu Nakuru peke yake ambako William Samoei Ruto ameweza kukumbana na upinzani, kwa sababu alipoanza ziara zake za kuzindua hii affordable housing hapa Mount Kenya hivi majuzi kule sehemu za Nyahururu, kule Nyandarua, amekuwa akipokelewa na watu wachache sana. Wakenya wanaendelea na shughuli zao, na hata wakisikia William Ruto yuko mahali hawashughuliki, kwa sababu hata wao wamechoka. Issue ya cost of living bado hajaweza kuaddress. Bei ya mafuta ya petroli ambaye aliipata ikiwa shilingi 150, sasa hivi ndio hiyo iko 200. Kwa hivyo Wakenya kutoka pale Mount Kenya hata wao wamechoka na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hivi majuzi aliweza kuzungumza akithreaten judiciary, akisema ya kwamba atakuwa na deal na wale ambao wanahusika kwenye vitendo za corruption ama kutoa maamuzi kinyume na matakwa yake ama kinyume na ajenda zake ambazo yeye anataka kuzifanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, Ruto anataka kukeuka zile sheria za mahakama ama uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo kama mahakama itaweza kusema kitu, yeye Ruto hataweza kukifuata. Na ndio maanake uliona hata hapo jana tuliweza kushuhudia maandamano, ma lawyers, ma advocates walikuwa wanaandamana baada ya judiciary kuweza kutishiwa ama kusemekana ya kwamba inahusika kwenye visa vya corruption, vita za kwenye vitu za ushuru, kutumia njia ambazo zisizo nzuri ili waweze kutoa maamuzi kinyume na serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo pale Mount Kenya kwa sasa hivi William Samoei Ruto hana supporters wengi tena. Licha na kuwa anajaribu kung'ang'ana, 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 lakini ukiangalia vizuri Ruto ameanza kukataliwa pale Mount Kenya. Wamechoka na mambo yake na hawayataki tena. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo umeona kwenye hiyo video nimekuwekea hapo mwanzo, Susan Kihika akiweza kuwa heckled na wale Wakenya ambao walikuwa wamekusanyika pale kwenye mkutano wa William Samoei Ruto, ili hali William Samoei Ruto mwenyewe yuko pale. Aliweza kujionea mwenyewe kweli ground imebadilika. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijamalizia na kukumbusha tu tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine zaidi. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitakuwa ninarudi na mengi zaidi ya kufahamisha yanayoendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa.